Leo tutaangalia jinsi ya kujenga tabia bora za kifedha katika umri mdogo, na nimekuletea njia kuu tatu muhimu za kusaidia kujenga tabia bora za kifedha katika umri mdogo, hasa vijana ambao tunakutana na changamoto mbalimbali. Lakini ili kuepuka madeni na mambo mengine yasiyo na manufaa, tazingatia kwamba kuweka akiba, kuwekeza na kuepuka madeni yasiyohitajika. Ukizingatia mambo haya, utakuwa na mbinu ambazo zitakusaidia kujenga tabia za kifedha katika umri mdogo. Njia ya kwanza ni kujua umuhimu wa kudhibiti matumizi. Jambo la kwanza ni kujua bajeti, kwamba ninatumia shilingi ngapi, kwa sababu gani na katika malengo yapi. Vijana wengi wanaishi tu shuleni, labda ni wanafunzi, labda ni wafanyakazi, lakini hawajajua umuhimu wa kudhibiti matumizi, kwamba ninatakiwa kufanya kitu fulani kwa wakati sahihi na katika wakati huu lazima nifanye hiki, hiki na hiki ili nihakikishe jambo langu linakaa sawa. Lakini jambo la kwanza ndio hilo, umuhimu wa kudhibiti matumizi. Lakini jambo la pili, kuepuka madeni yasiyohitajika. Nimeshuhudia katika mazingira ambayo ninaishi baadhi ya vijana wakipokea mabumu yale, unakuta wanaenda kuchukua ma smartphone, wanachukua masimu makubwa, ma Samsung, manini. Lakini najiuliza kwamba je, hiyo ndio lengo kuu? Maana unakuta kijana na simu ya mawasiliano nzuri tu ya kueleweka ambayo anaweza akaitumia, lakini hiyo fedha kumbe angejifunza kwamba angeweza kuwekeza na kufanyia mambo mengine ya msingi. Lakini baada ya muda kupita tena anarudi katika hali mbaya ya kula mihogo, ya kula visambusa. Kwa hiyo je, mimi kama kijana ninapofika katika mazingira ambayo nimepata kipato, nimepata fedha, je, tabia yangu haibadiliki? Nikiona tabia yangu inabadilika kulingana na fedha, bado sijajua namna nzuri ya kudhibiti matumizi yangu ya fedha, na hii itanipelekea kupata madeni mbalimbali. Lakini jambo la tatu ni kuweka lengo la kifedha na kufanikisha malengo. Ni jambo muhimu sana hili kwamba naweka lengo la kifedha kufanikisha malengo yangu, kwamba kwa mfano nina malengo labda niweke akiba ya shilingi 500,000 kwa mwaka mmoja. Hii itaniwezesha kufanya shughuli nyingi ambazo mwisho wa siku itanisaidia kuniinua na kunipa kipato zaidi na zaidi. Lakini pia jambo la nne ni kujifunza kuwekeza kwa busara. Kusaidia kujifunza kuwekeza kwa busara. Tazungumza hapa kwa mfano vijana wajasiriamali, unaweza ukafungua fixed account ukawa unaweka fedha zako kule kwa muda fulani ambao unakuwa unapata gawio fulani la kibenki. Lakini pia mjasiriamali unaweza ukawekeza fedha zako kwenye vikundi mbalimbali vya ujasiriamali ukajikuta unapata kiasi fulani. Na usiwaze kwamba nitawekeza nianze na fedha kubwa, nianze na fedha ndefu, nianze na fedha hivi na hivi. Hapana, fedha kidogo tu inatosha. Fedha 2000, 3000, 1000 inatosha kwa ajili ya kufanya uwekezaji. Lakini pia ndio msingi muhimu wa kijana. Kijana anayeweza kudhibiti matumizi yake na kuepuka madeni yasiyohitajika na kuwa na malengo ya kifedha, kujifunza uwekezaji wa busara, atakuwa na nafasi nzuri ya kufikia malengo ya kifedha katika maisha yake. Na kuanzisha tabia hizi mapema kutamjengea kijana msingi imara wa kifedha kwa ajili ya matumizi ya hapo baadaye. Kwa hiyo tumeona tabia hizi kwamba kujifunza kuwekeza kwa busara, lakini kuweka malengo ya kifedha na kufanikisha malengo, lakini kuepuka madeni yasiyohitajika, kujua umuhimu wa kudhibiti matumizi. Haya na mengine mengi unaweza kuyapata katika kitabu cha Usipowekeza Ujanani Utateseka Uzeeni, ambacho kinapatikana kwa shilingi 10,000, ambacho ndani kimesheheni madini mazito sana. Utajifunza kwa nini vijana wanashindwa kuendelea, kwa nini vijana wakipata fedha waiwekezi kwa usahihi, kwa sababu ya mazingira fulani wanayokutana nayo. Lakini zaidi ya yote ninataka kusema kwamba Mungu wa mbinguni awabariki sana. Jipatie nakala ya kitabu hiki ambayo utajifunza mambo mengi na muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya maisha yako na uchumi wako. Amina. Asante sana. Ni yule yule Haward Mayemba, mwalimu wako wa neno la Mungu pamoja na uchumi. Asante.